Fundisha kwa mifano. Somo hili linaitwa Wewe ni Tawi. Umemaliza eh? Wewe ni tawi. Mwambie jirani yako wewe ni tawi. Afu mnyoshee mbele, mwambie unaliona lile tawi lililoko mbele? Mwambie wewe ni sawa na lile tawi. Mwambie muda huu unaweza usielewe, ila baadaye utaelewa. Amina. Halafu muandika hivi. Je, hicho ni kiulizo. Je, wewe unazaa? Andika tu, utanielewa. Muda huu unaweza usinielewe, lakini baadaye utanielewa. Andika, je, wewe unazaa? Umemaliza? Haya, nataka tuende sasa kwenye neno ili liweze kutuongoza. Twende tukasome kitabu kile cha Yohana 15 aya ile ya kwanza mpaka aya ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alikuwa yuko na wanafunzi wake, akawaambia hivi, anawaambia hivyo, anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Naomba nikome kwanza hapo. Amen. Sasa tunakuja kwenye huu mti sasa. Amen. Unaona hii? Wote tuangalie hapa mbele. Mnaona huu mti huu? Mnaona huu mti huu? Haka ka mti haka kalikopanda mpaka juu hivi. Eh? Kwa mfano ambao Yesu alikuwa anatoa, maana yake Yesu ndiye huu mti unaoona huu. Sasa mimi na wewe ni haya matawi haya. Umeelewa? Maana yake hili tawi lipo ndani ya shina ambao ni nani? Ambao ni Yesu, si ndio? Sasa anazungumza Yesu, anasema akisema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Sasa ninarudi kwako wewe. Umezaa? Nazungumza na watu eh? Hello? Hello? Lazima ujue ya kwamba wewe ni tawi. Na kama wewe ni tawi, inatakiwa uzae. Hebu angalia, angalia hapa. Yaani leo ninafundisha, yaani somo linalenga huu mti na utaelewa. Yesu huyu hapa, natoa sasa mfano. Yesu huyu hapa. Halafu mchungaji huyu hapa. Wainjilisti hawa hapa. Mwalimu hawa hapa. Sasa angalia mchungaji anapokuwa yupo ndani ya Yesu. Angalia anapokuja hivi anazaa. Umeona? Umeona? Anafanya nini? Anazaa. Angalia huyu ni muumini. Muumini huyu hapa katoka kwa mchungaji hapa, huyu hapa muumini naye amefanya nini? Amezaa. Unaelewa? Angaliani tu hapa. Yesu huyu hapa amezaa mchungaji huyu hapa. Mchungaji naye amezaa muumini huyu hapa. Muumini naye anazaa. Umeona? Kwa hiyo nini maana yake? Kitu ambacho nataka kukwambia hapo uelewe iko hivi. Yesu ametuokoa na kutuzaa. Sasa Yesu alipotuzaa pamoja na kutuokoa, akatufundisha ile kweli. Sasa anapotufundisha ile kweli, Kwa wale ambao tayari sasa wamesha kuijua ile kweli, wanaanza kuwafundisha na watu wengine. Ndiyo maana ya kuzaa. Wakati Yesu ameniokoa mimi, sikiliza hiyo point jamani.
Ndio.
Hapa tupo ibadani, naombeni utulivu.
Ndio.
Wakati Yesu ameweza kunizaa na kuniokoa mimi, naye nikasema hapana, siwezi kukaa hivi hivi na mimi nisiwaokoe wengine. Nikamwokoa mdogo wangu.
Makofi.
Hiyo. Mdogo wangu naye akasema hapana, kwa sababu baba amenizaa na mimi acha nizae. Akawazaa watoto wengine anao wa kwake, watoto wa kiroho. Pigie Yesu makofi.
Yes.
Nenda ukakae. Huko mbeleni tutaangalia sifa za watu waliozaa wanapata thawabu gani, na sifa za watu ambao hawajazaa wanapatwa na nini.
Ndio.
Amen. Sasa kitu ambacho nataka kuzungumza hapa ni kitu gani? Kitu ambacho nataka kuzungumza hapa ni hichi hapa. Wewe unayenisikia, ikiwa Yesu amekuokoa, hakikisha na wewe unawaokoa wengine. Jamani, mbona hamsemi amen? Kwani hamtaki? Au mnataka muokolewe wenyewe wenyewe, wengine wasiokolewe? Eh? Ninachokiomba na ninachokifundisha ni hichi hapa. Ikiwa Yesu alikuokoa akakuketisha mahali pazuri unapomtumikia, waokoe na wengine. Sasa huko mbeleni nitawaelekeza sasa namna ya kuokoa wengine ili uweze kupata thawabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu anatembea akiwa na wanafunzi wake, alitizama kwa mbele akauona mti. Ule mti ulikuwa una majani. Yesu akawa anatarajia kupata matunda katika mti ule. Amen. Wakati anafika katika ule mti, anatizama namna hii, angalau aweze kupata matunda yale. Anaangaza angaza namna hii, anaona ule mti hauna matunda. Alichokifanya, akaulani ule mti ukanyauka. Kwa nini aliulani? Aliulani kwa sababu ule mti ametumia gharama kubwa kuuotesha mpaka ukakua. Nipo kukufundisha ya kwamba hakikisha unakuwa ni mti wenye kuzaa matunda, usiwe mti ambao hauzai matunda, ili usije ukalaniwa kama ule mti alivyoulani Yesu. Kwa sababu ikiwa Yesu ametumia gharama kumwokoa mchungaji, mchungaji akatumia gharama kukuokoa na wewe, na wewe lazima utumie gharama kuwaokoa wengine, ili watoke kwenye vifungo, ili watoke kwenye laana.
Yes. Ndio. Ndio.
Yesu atakapopiga parapanda, akija na malaika wenye nguvu, wao atakapokuja hakute wote tumekuwa matunda yenye kuzaa, tumekuwa miti yenye kuzaa.
Ndio. Ndio.
Leo ninakutangazia, leo ninakutangazia, ukawe mti wenye matunda wenye kuzaa, ukawe mti wenye matunda wenye kuzaa.
Ndio. Ndio. Ndio Baba.
Ikiwa mchungaji wako alikuokoa, na wewe waokoe wengine.
Ndio. Ndio.
Ikiwa mama yako kichungaji alikuokoa, na wewe waokoe wengine.
Ndio. Yes.
Lakini ulihubiriwa na mtumishi wa kawaida tu, ukapata kuamini, na wewe waokoe wengine, utapata thawabu, utapata thawabu, utapata thawabu
Ndio. Ndio. Ndio.